Poppin, karibu katika POPKUBWA, time ya kupata popping stories kutoka hapa TZ, Africa and all over the world. Kim Kardashian alifikiri ujauzito ungeharibika. Ikiwa ni katika anniversary ya reality show ya Keeping Up with the Kardashians, Kim Kardashian amedai kuwa wakati amebeba ujauzito wa mtoto wake wa pili North West, alifikiri ujauzito huo ungeharibika kutokana na maumivu makali aliyokuwa akiyapata. Kim na Kanye wanategemea kupata watoto mapacha, lakini Kim hatobeba ujauzito yeye, bali ni mtu mwingine waliyemlipa kufanya hivyo. Ney wa Mitego atafanya nini Nyerere Day? Rapper Ney wa Mitego amewaachia maswali mengi mashabiki wake wanaomfollow katika peji yake ya Instagram kwa kuweka video yenye maneno ya kishujaa yanayoashiria ujio wa kitu kikubwa na kuandika ndio kwanza nimeanza kupasha, halafu akaweka hashtag tarehe 14 mwezi wa 10 2017, tarehe ambayo ni siku ya kumbukumbu ya mwasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wote hatujui kitu gani kinakuja kwa rapper Ney wa Mitego. Well, let's hope ni kitu kikubwa. Lukaku aachwa na basi kisa mkojo. Mshambuliaji huyo alitakiwa kutoa mkojo kwa ajili ya vipimo vya dawa za kusisimua misuli. Haikuwa rahisi kwa Lukaku kupata mkojo, hali iliyopelekea kuachwa na basi lililobeba wachezaji wenzake, hivyo kulazimika kuchukua taksi na kulifukuzia basi hilo. Fumania ulipwe. Katika hali ya kuonyesha kuchukizwa na skendo ya kuchepuka, rapper A.K.A kutoka South Africa ameahidi kutoa ofa ya randi 100,000 kwa yeyote atakayeweza kuthibitisha alichepuka na mrembo matata Nicole Nyaba katika mgahawa wa Hard Rock. A.K.A ambaye kwa sasa anatoka na mrembo Bonang Matheba amekuwa na skendo za kuchepuka mara kwa mara. Randi 100,000 ni sana zaidi ya milioni 16 za kibongo, ila una ushahidi? Hii ndiyo maana ya mwanaume mashine.
Mwanaume mashine, mama mashine, mwanaume mashine.
Watanzania wamekuwa na maana nyingi sana vichwani juu ya maana halisi ya wimbo wa mwanaume mashine ulioimbwa na Msaga Sumu. Na Msaga mwenyewe analijua hilo, ndiyo maana ameamua kutoa maana halisi aliyokusudia wakati anatunga wimbo huo, mwanaume mashine.
Watu, mimi ndo mwanzilishi wa muziki. Jina la mwanaume mashine, mwanaume mtafutaji. Angalia tu hii mashine ya kusaga inaweza kanguruma kutwa mzima, naweza itakuwa ameelewa. Mwanaume mashine ni mtu mtafutaji.
Drop your comments tuambie ulikuwa na tafsiri gani juu ya maana halisi ya neno mwanaume mashine na wimbo mwanaume mashine, na sasa hivi unafikiria ni nini maana yake. Kupata popping stories kama hizi, hakikisha una subscribe channel yetu BKTV on YouTube. Check us on Instagram, Facebook and Twitter at BAABKUBWA TZ, lakini pia visit our website www.baabkubwa.co.tz. Thank you.